Vodacom, kazi ni kwako.
Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
Kuna taarifa zinasema kwamba kuachana kwa Wema na Diamond kulitokana na lile gari ambalo walizawadiwa BMW. Na wewe ndio ulikabidhi funguo siku zile. Is it true?
Man, mapenzi ya Diamond na Wema alikuwa shaisha. That's an excuse. Kwa sababu tuwe wa kweli. Nimemkabidhi Wema gari tarehe 28 mwezi wa 9. It was her birthday. If sio kama tarehe 2 au tarehe 3 ndio ilikuwa birthday ya Diamond. Baada ya kumkabidhi gari, Diamond alirudi, wakafanya birthday kubwa wapi, Diamond Jubilee Tower sijui pale panaitwa, na maisha yaliendelea. Kwa sio kwa sababu kama ingekuwa swala ni gari, ilikuwa inatakiwa baada ya gari kukabidhiwa tu ile hiyo mahusiano yangeishia hapo. Lakini mahusiano hayakuishia hapo. Labda kama gari ilikuwa ni chanzo. Na katika hali ya kawaida mimi naamini Diamond, he's a real gentleman, he's a straight guy. Alitakiwa anifuate aniulize, Martin bwana, me I'm not happy with this thing. What's happening? Kwa sababu Diamond ni mtu ambaye walikuwa na Wema, mimi I can go into their room hapo wamelala, nikaongea nao, nikatoka nikaenda nikafanya shughuli zangu. Yani ni mtu ambaye nilikuwa na access nao at any time. Yani Diamond mi muda wote alikuwa anipigia simu usiku kwa Martin njoo kesho nataka kusafiri unisaidie ku design. Yani Diamond alikuwa ni mshikaji wangu, yani for real. Yani kwamba it's just 1 minute thing kuniuliza Martin, mbona hili jambo silielewi. Diamond mimi hajawahi kuniuliza. Baada ya ile drama ya gari nilisikia Instagram. But mimi na Diamond tulikuwa tunasalimiana, maisha yanaendelea kama kawaida, mambo poa, mzima, shwari shwari, mbona jana sijakuona. Yaani maisha yalikuwa yanaendelea kama kawaida. He never told me anything about the car. Na ukweli kuhusu gari, Wema ana, mimi nitasema Wema ana watu ambao they have been there for her without her knowingly. Unajua kuna watu wananiambia Martin, Wema akiwa na jambo lolote amekwama, njoo, si napenda Wema awe juu. Unajua those kind of people ambao they are always there. Na, mixer wanawake na wanaume.
Wanaume wanawake wanajuana na Wema.
Yes, wanajuana naye. Afu unajua Wema she never take things seriously. Hata angekuwa hapa utamwona angekuwa anacheka. Yaani yeye Wema ni mtoto. Kwa hiyo kuna watu wengine wanakaga na Wema tu wanampenda vile anavyokuwa amesmile, kafanya hivi kaondoka, lakini hawezi kukaa wakaongea any sense na Wema. Yaani wanaamua tu let her be. Unajua wanamchukulia hivyo. Kwa hiyo wakati tunafanya birthday, I wanted Wema loves attention. And the same wote tunapenda kiki. Yaani hiyo sitakataa. Most of the big brands wanapenda kiki zote, hata radio stations zinapenda kiki. Kwa hiyo nilikuwa nimefikiria what do we do? Wema akasema nataka kuthrow a big big birthday party. Alikuwa amechagua hoteli moja iko kule Posta, naomba sitaje jina, ile ambayo imegeukia baharini kabisa pale. One of the 5 stars hotel. Nikaskuti nikasema okay, tunaenda kufanya hiyo event huko. Kwa hiyo neno litakuwa linaongelewa pale, party ilifanyika hoteli fulani. Unajua kwa we give a promo to that hotel, everybody will go do it. Nikamwambia what's the budget? Akanipa budget yake, akanipa na kiasi ambacho pesa alikuwa nacho. Nilichofanya hata kwenye show nadhani tulionyesha sababu tulirekodi kila kitu. Nika change. Yeye alikuwa na expect kwamba nitaenda kulipa ukumbi hapo panapojulikana, nitalipa sijui deco. Nikamtafuta mtu ambaye ni dada yake anaitwa Naki. She gave me 50% discount ya ile hela ambayo Wema anatakiwa kulipa kwa ajili ya birthday kufanya deco. Nikaa na hela yangu ya kulipia ukumbi, nikaa na hela yangu ya vinywaji, nikaleta mtu wa vinywaji, hata zile sijui ni Moet, zile karibia zote kwa napata 50-50% because everybody ambao walikuwa wanataka kusave kwenye ile, walikuwa wanataka kuwa mentioned, walikuwa wanataka wataje. Kwa sababu unamjua Wema anapost keki by 999. Kwa hivyo everybody was like, nilikuwa naambia okay, Wema atakutaja but you give me 50% off. Kwa hiyo nikakusanya hela ambayo ilikuwepo, ilikuwa imebaki, nikaiweka benki, nikaenda kumfuata one of the big people ambao anamkubali Wema na mtu ambaye nadhani kwa miaka mimi mitatu mtamwona atakuwa anasema, kwa sababu Wema anataka kuingia kwenye, kuna njia nyingine ya maisha anaenda tofauti na hii stardom. Ni mtu ambaye atamsupport Wema kwa nguvu zake zote. Nikamwambia bwana, me I have birthday ya Wema, I wanna get her car. Wema alikuwa anapenda ile Range ambayo anaiendesha JD, inaitwa nini vile?
Zile ndogo zile.
Yes, ile. Wema alikuwa anaipenda sana ile gari. Nikaambia I wanna get that car. Kwenda kuiangalia kwenye yard za magari, mwanangu, bei imechangamka. Nikarudi nikamwambia bwana, mimi hapa na deficit kama ya 10, 8 to 10 M hivi kutimia gari ambayo nataka kuinunua. Kinyua sister kaniambia Martin, promise me Wema atakuwa one of the brand of biashara ambazo nataka kuzifanya baadaye. Nikamwambia ina tabu. Kwa hiyo ni kama ameinvest. Akanipa. I went to get a car. Mpaka naenda kumkabidhi funguo, Wema alikuwa hajui kama mimi nampa gari. Na mpaka leo hii Wema ananiambia Martin, tell me the truth, how do you get the car? Leo ndo naongea, hata akisikiza interview nadhani hata amini.
Na kabisa, kila siku ananiambia, "Martin, tell me the truth."
Kweli?
Lazima. Naambiaga, "Wema, jua ni hela yako." Na hata wakati namkabidhi niliwaambia watu, nikaambia hela iliyopatikana kwenye kununua hii gari ni kazi alizozifanya Wema yeye mwenyewe na some of the savings ambazo zipo. Yaani mpaka leo ndio maana Wema hata nikiambia Wema mimi nataka kuacha kazi, ananiambia, "Ah Martin, kuna vitu ushawahi kunifanyia katika maisha yangu ambavyo sitakuja kuvisahau." Unajua hivyo. Kwa hiyo sometimes nilikuwa naonaga wacha tu watu waongee, kwa sababu akazusha gari imetoka sijui na mtu wa TRA, sijui akaenda kumtajia nani. Gari nimeisajili kwa mimi Martin Kadinda, nimeichukua kwenye yadi kwa jina langu, nikaitafutia namba kwa TIN number ya Wema Sepetu. Ndio maana watu wakanawaambia hadi Wema akanaogopa kuendesha gari. Kuna kipindi Wema alikuwa anaendesha, mpaka leo kadi ya gari ya Wema ninayo mimi. Ananiambia, "Martin bwana, mimi naambiwa maneno mengi naogopa." Nikamwambia, "Wema, you have a document na makaratasi kama 50. Soma. Gari imetoka lini, imeingia Tanzania lini, imeenda wapi mpaka imekufikia wewe." "Ah, Martin, mimi bwana naogopa." Baadaye lakini anapokuta kwamba mambo ni watu wanatajwa tu watu hapa, akatajwa sijui mheshimiwa, akatajwa sijui nani wa TRA, wakatajwa hao wakaisha wote, kabaki kuona kwamba gari iko pale pale. Because that's how it is. Kwa this is what I wanted na namshukuru Mungu nimeipata, lakini imekuwa not the way I expect, kwa sababu na kipindi ilifika nikaona sasa kwamba this is too much. Nilitukanwa, yani unajua, lakini another day nikasema, you know what, hamna umaarufu ambao hauna harufu. Kwa hiyo hizi zote tu ni rasha rasha.
Okay.
Yep.
Unavyoamini kufeli darasani ni kufeli maisha?
Mimi nilikuwa mbulula ndugu yangu. Watu waliosoma na mimi kama Makongo na Pafeliwisho wanajua, walikuwa wananitaga Santana. Jina langu la naitwa Santana. Cha kwanza mimi nilikuwa Makongo, nakumbuka. Nilikuwa naenda na begi Januari tu ambalo lina madaftari. Nikifika mimi hadi rafiki yangu na kuachia daftari langu la geography, fulani anamwachia daftari langu la history, yani hivyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikiingia shule sina begi, nikitoka sina begi. Naenda shule Monday, naonekana shule Friday. Yani Friday nilijua kwamba wiki ijayo kuna nini na Monday kipi kimebadilika. Baada ya hapo hizi siku za hapa katikati naweza nikaingia saa 2 nikatoka saa 4, naweza nikaja saa 6 nikatoka saa, yani tu ni kwamba sikosi mtihani, sikosi test, lakini masomo ya darasani sipo.
I say.
Na most of the time nikisikia kuna kukaguliwa daftari na saa pale mbele kabisa kwa ananijua. Nani na daftari langu la history ndugu zangu? Ah, mimi nao niliacha wewe mwezi mzima hujalishika. Nimeliacha home. Kwa natafuta daftari la Kiswahili na niliandika hata notes mbili tatu, mwalimu akija kukagua ile notes anaikuta. Na most of the time rafiki zangu ambao walikuwa wanapata baada ya kuwa na madaftari yangu walikuwa wananiandikia. Yaani mimi nilikuwa na vidilidili, naweza nikafika kumpa mtu buku, buku mbili, buku tatu. Kwa hiyo akiandika notes anakumbuka kuna daftari la Martin na kuandika notes na lenyewe. Kwa hiyo unakuta daftari langu na halina mwandiko wangu, lakini notes zangu zote zipo. Test zote nimezifanya.
Okay.
Yep.
Vijana wengi hapa mjini sasa hivi wanaogopa sana kuoa, wanaogopa sana kuingia kwenye relationship ambazo zina majukumu makubwa. Ndo ndoa zenyewe. Maoni yako wewe ni nini?
Mi mwenyewe mpaka saizi kuna kipindi nishatangaza nataka kuoa, lakini nikajikuta kwamba okay Martin, you are getting married now. Unajua ukishaoa kumbuka unaongeza familia nyingine, sio kwamba umemuoa mke peke yake. Ana wadogo zake, ana dada zake, ana ndugu zake, ambao most of the time kwa familia zetu tunajuaga dada akishaolewa shemeji ana provide. Kwa sababu mimi ndo nilivyolelewa. Shemeji yangu mimi ni mtu ambaye nikimkimbilia namlilia shida ada, sitegemea ataniambia hana. That's how I've been raised, kwamba shemeji always ni mtu ambaye atasupport familia. Kwa hiyo nikajikuta kwamba kama mimi familia yangu tu yenyewe saizi inanipasua kichwa, haya naongeza familia nyingine itakuwaje? Kwa hiyo kwa upande wangu nasema it depends na nani unataka kumuoa, kwa sababu kuna wasichana ambao wako well determined, wanajua what they want, kwamba ukimuoa anajua sasa okay, naoana na Martin because tunaenda kujenga empire, not naenda kumtegemea Martin. Kwa sababu most of wanawake siku hizi wakiolewa wanataka msaada wa urahisi wa kimaisha, kwamba mimi nikishaolewa na Millard ndo nishatoka hivyo, mimi Millard maarufu, kwa hiyo maisha yetu yatakwenda. Lakini akiwa akisema kwamba nikiolewa na Millard ni mtu ambaye tutahangaika pamoja kujenga empire ambayo ni kubwa, it's easy. Yani kuna watu wameoana akiwa na miaka 21 mpaka leo nawajua mimi wanaendelea na miaka 5 kwenye ndoa, you don't see them complain because amepata the right woman ambaye anatambua nini thamani ya kuwa mwanamke katika familia na nini thamani ya kuwa mke wa mtu fulani katika familia.
Lakini una suggest unakubali au unatoa support au unaunga mkono issue ya watu sasa hivi kuishi bila kufunga ndoa, yani come and stay?
I don't. Kwa sababu sometime kuna watu ambao mimi kuna wakati nimesha kusafiri, samahani nakupa story nyuma kidogo.
Hamna.
Nimesha kusafiri wakati natoka Marekani kwenye ndege, nilipanda kwenye sehemu nilikuwa nimekaa ilikuwa ni siti za watu watatu. Kwa nilikuwa nimekaa pembeni, alafu hapo amekaa bibi wa kizungu na mbabu wa kizungu. Sasa wakati tunarudi wakaniuliza Nilikuwa naongea nao hivyo, akaniambia, where are you from? Nikamwambia me, I'm a Tanzanian, I'm going back home. Are you a Tanzanian? Okay. We heard most of the Tanzanians, they don't speak good English, like kwamba wao watatu wanaokutana nao Marekani hawaongei English nzuri yake. Kwamba me, I live with neighbors ambao ni wa Tanzania, their English is not good. Why yours? Nikamwambia mi ni mtu ambaye napenda lugha ya Kizungu. Kwa hiyo most of the time napenda kugoogle, kusoma novel, kuangalia sijui hizo Telemundo kwenye TV, kwa ndio nipojifunza kuongea Kiingereza hicho kidogo ambacho nakiongea. Akaniambia okay, sisi tunaenda kwetu honeymoon. I was like, eh? Honeymoon? Yani ni bibi wa miaka kama 80 hivi au 90. Yani ni bibi kashaisha. Yeah, akaniambia we just got married. Nikaambia okay, why? Akasema tumeishi pamoja miaka 25. Nao tumeamua kufunga ndoa baada ya kugundua kwamba tunawezana. Sasa nikisema kama tu adapt maisha yao wa Tanzania, Watanzania wanajua sio watu wavumilivu. Angalia ndoa nyingi hazifiki hata miaka 5, miwili, mitatu zimevunjika. Okay, unamchukua msichana watu unaanza kukaa naye miaka hiyo mitatu, minne, mitano. Mwisho siku unakuja kumwambia I think you're not the right woman for me, unaenda kutafuta mwanamke mwingine. Umeshampotezea bahati yake labda ya kupendwa na mtu mwingine na kwa ameolewa. Kwa hiyo if we wanna, unadhani unampenda, muoe, mweke ndani, maisha yaendelee. Kwa sababu unajua ukishafunga ndoa unajua kwamba niko ndani ya kifungo. Kama sio Kristo hamnaga ndoa mbili. Ukishafunga ya kwanza ndio umemaliza. Kama utaenda ya pili labda ni huko bomani au unajua zile. Kwa hiyo I don't advise people kuanza kuishi pamoja afu baadaye ndo wafunge ndoa. Tumieni muda wenu kufahamiana mkiwa wachumba. Atakuja na spend over hata a week sio mbaya, lakini mwaka, miaka miwili mitatu, wewe.
Subscribe kwenye YouTube ili uwe karibu na kila stori za AyoTV zinazotoka. Usisahau pia kukaa karibu na Millard Ayo kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Facebook.com, Twitter.com pamoja na Instagram.com/MillardAyo. Usisahau pia kutembelea millardayo.com kwa stori mbalimbali, picha na mengine yote ya Tanzania na nje ya Tanzania. Zote unazozitaka ziko TZA, millardayo.com na AyoTV. AyoTV pia inapatikana kupitia tanzaniabox.com, tanzaniabox.com. Hapo utakutana na video zote za kila siku kutokea AyoTV.